Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu katika kipindi cha Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Taarifa mbalimbali ambazo zimetufika kwa kiasi kikubwa kuhusiana na mambo mazito ambayo amezungumza kocha wa klabu ya Azam FC ambaye ni Rachid Taoussi kuhusiana na vilabu vya Kariakoo, unazungumzia Simba Sports Club lakini pia Dar es Salaam Young Africans. Yapi ambayo ameyazungumza kocha wa Azam FC ambaye ni Rachid Taoussi? Anasema kwamba licha ya kudondosha pointi nyingi duru la kwanza, ana nafasi ya kuipambania timu hiyo kutoa taji msimu huu, huku akidai wazi kuwa ana pointi 6 kwa Simba na Yanga. Ikumbukwe Azam ipo nafasi ya tatu katika msimamo baada ya kukusanya pointi 36 ikiwa mbele mchezo mmoja dhidi ya Simba ambao wana pointi 40, lakini Dar es Salaam Young Africans ambao wana pointi 39 ambazo pia zimemwacha. Anasema kwamba kudondosha pointi mzunguko wa kwanza haina maana tumeshakata tamaa, bado tuna nafasi na ukizingatia washindani wetu tuna mechi nao. Mzunguko huu wa pili hatuwezi kufanya makosa kudondosha tena dhidi ya Asa kwa Simba ambayo ilitufunga mzunguko wa kwanza, alisema coach wa Azam FC ambaye ni Rachid Taoussi. Lakini ukitaka kushinda taji usikubali kuwa mnyonge mbele ya mshindani wako. Pointi 4 ambazo wapo mbele yetu vinara wa ligi tatu tutazichukua kwao, na upande wa mabingwa watetezi pia ambao wanapambania kutetea taji lao, tutahakikisha tunaendelea tulipoishia. Hayo ni maneno ya kocha wa Azam FC ambaye ni Rachid Taoussi. Amezungumza kwa kiasi kikubwa kulingana na namna ambavyo anaiona nafasi ya Azam kuweza kucompete kwa kiasi kubwa mbele ya Simba Sports Club, lakini mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini sio vyepesi, ila inawezekana kwa sababu tunaamini kwamba football ni mpira ambao ni mchezo wa wazi ambao unaonekana, kuna madhaifu ambayo yakitendeka unaweza ukayaona, lakini kulingana na kauli kubwa ambayo ameizungumza mtu kama Rachid Taoussi ambaye ni kocha wa Azam FC, unafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi uvifikirie. Cha kwanza ni kujaribu kuinganisha Azam, Simba na Yanga. Hawa ni washindani watatu kwenye ligi ambao tunasema kwamba ile title race NBC Premier League, lazima uzungumzie timu kama hizi ambao ni kongwe lakini pia ni timu kubwa kwenye ushindani. Simba na Yanga kuja kudhibiti kutoka kwenye ile nafasi kuingia kwenye nafasi ya kwanza ni kazi inawezekana, lakini sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu, lakini Rachid Taoussi anadhibitisha kwa umma kwamba hiyo kazi inawezekana. Kwa hiyo unajaribu kuangalia maneno ambayo amezungumza Rachid Taoussi ambaye ni kocha wa Azam, kwenye mpira inawezekana, kwa sababu tunaamini kwamba makochi waga wana kauli mbalimbali ambao wanazitumia na zinaweza zikawasaidia, kwa sababu kitu ambacho najaribu kukifikiria, Simba ni timu ambayo ipo kwenye peak performance, current form, namna ambavyo wanasirago wanapambana, lakini ukizungumzia Dar es Salaam Young Africans the same scenario, wachezaji walionao, angalia namna ambavyo kocha anajaribu kuisaidia timu kwa sababu wameshatoka kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, nguvu zao kubwa atakuwa anawekeza kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo Azam kazi wanayo, kazi kubwa, kwa sababu kocha anasema kwamba duru la pili ana asilimia kubwa kupata pointi 6 sasa kwa Simba ambao msimu wa kwanza alimfunga Fadlu Davids, kumfunga Rachid Taoussi. Kwa hiyo unaona kwamba ni mbinu ambazo zinaweza zikaisaidia timu, lakini mimi naamini kwenye title race ya kuwania ubingwa bado naiona nafasi ya Simba na Dar es Salaam Young Africans kuwania kwa kulingana na yale mahitaji makubwa walionao kwenye utoaji wa kikombe cha NBC Premier League, lakini kulingana na potentiality ya wachezaji walionao, of experience players ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Fortunate naiona nafasi ya Azam anaweza akafanya vizuri, lakini kufanya vizuri inabidi waongeze jitihada kwa kiasi kubwa, waongeze nguvu, kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans, Simba pia Azam tunaamini kwamba hawa ndio title race kwenye ligi ya NBC Premier League. Lakini timu yote ambayo ikichanga vizuri karata zake, kwa sababu Young Africans wana kocha mzuri Cyril Lamovi, kocha msaidizi Mustafa Kodiro, technical director yupo Abdel Mwalini. Kwa hiyo ukiangalia kwenye taswira ya kimpira unaona kwamba hawa watu wanaweza. Lakini ukija Simba Sports Club the same scenario, wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, top talents, lakini wana technical bench ambao limeshiba kwa kiasi kubwa. Maybe unamzungumzia coach ambaye ni Fadlu Davids, kila mtu anafahamu of experience ambayo wanayo. Lakini ukija katika upande wa Azam wana Rachid Taoussi ambaye ni kocha wa Azam. Kwa hiyo wanaona kwamba timu tatu ambazo kwenye mbio za kuwania ubingwa inawezekana timu yote ambayo ikichanga vizuri karata zake inaweza ikapata ubingwa wa NBC Premier League msimu 2024-25, lakini nguvu inahitajika namna ambavyo amesema kocha wa Azam ambaye ni Rachid Taoussi. Mtazamaji wa Uhondo TV, kikubwa ambacho nakushauri ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia taarifa zote za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV.